Anayataka makusudi. Kama alishajua hakijasajiliwa hicho kikundi cha mkopo, kwa nini asingemshauri huyo shoga yake? Si wanapendana? Hata kama ndo kaletewa na hela na huyo alishajua kabisa. Yani asilimia kubwa ya watu hata wadhamini huko mitaani mitaani wanajua. Hajasoma mkataba, amesoma mkataba, wanajua hii mikopo ambayo inakopeshwa kopeshwa huku ikitokea yani uliyemdhamini hajalipa, wewe ndo kitakukuta. Wanajua asilimia kubwa, nikisema kama ni 100 basi 70 au 80 wanajua kwamba unayemdhamini akiwa hajalipa au akiwa yani ametoroka na bado anadaiwa, wewe ndo utakamatwa. Kwa hiyo kama kaenda kumdhamini, alimdhamini kwa sababu tu kaahidiwa hicho kipesa, yeye akaona atapata kipesa kidogo, lakini sasa umeona kilichomkuta, anaanza kuzungushwa kwamba mwanzo hakujua, alijua. Yani wanakuwa wanafanya muda mwingine kwa sababu tu ya hizo shida zao, wanaendekeza shida mbele kuliko kuwaza yani baadaye nini kitatokea. Na mara nyingi ukuta huyu ambaye katoroka hizo sehemu za vikundi ambazo labda tuseme vimesajiliwa, kwa sababu tunajua kuna sehemu za mikopo ambazo zimesajiliwa vizuri tu na wanakopa na utaratibu wao wa kulipa ni mzuri, ila tu ukute huko kote ameshakopa, wamempiga block.
Ana madeni mengi.
Sasa anakimbilia kwingine.